Baraza la wafanyakazi lilianzishwa kwa agizo maalum la Mheshimiwa Rais namba 1 la mwaka 1970. Lengo la Mheshimiwa Rais kwa kuanzisha baraza hili ni kuhakikisha kwamba kuna utetezi unaotambulika kwa ajili ya wafanyakazi, kwa sababu hapo kabla kulikuwa na uonevu fulani ambao ulikuwa unatokea kwa wafanyakazi, na mfanyakazi anakosa sehemu ya kwenda kushitaki malalamiko yake, aidha kuhusu mishahara, kupandishwa madaraja na kadhalika. Lakini pia tusibaki kulalamika tu, na sisi wafanyakazi tukatimize majukumu yetu ambayo yapo kwa mujibu wa sheria na taratibu, ili tuhakikishe kwamba tunapodai haki na sisi tunakuwa tumetimiza wajibu wetu, kwa sababu hakuna haki bila kutimiza wajibu. Kwa hiyo ndo maana nikasema kwamba watumishi wa umma sasa tukawe na sisi tukajue majukumu yetu ya msingi, tukajue wajibu wetu, tukatimize, ili pale unapopeleka na wewe lalamiko lako watu waone sasa kweli huyu katimiza yanayomhusu. Sasa kama management na sisi tutimize yaliyobaki. Na ndio maana niliamua kusisitiza isiwe tu kwamba wengine wanajaribu kuanzisha hata migomo isiyokuwa na tija, wengine wanajaribu kuongelea vitu ambavyo havina maana, lakini kazi wanasahau, majukumu yao wanasahau, wajibu wao wanasahau. Sasa ili wote tutembee pamoja, na kwa moto ya wizara yetu tunatembea moja tena kwa furaha. Sasa ili tutembee pamoja kwa furaha, maana yake kwamba mfanyakazi atambue wajibu wake na management watambue wajibu wake. Kutambua wajibu kwa kila pande, manake kwamba hata haki daima itatendeka.
Baraza la Wafanyakazi ni chombo cha kisheria ambayo kama mafanikio yako mengi kuanzia utendaji wa watumishi, nidhamu, lakini hapa tunajadili bajeti ya mwaka 2020/21. Mafanikio yapo kwa sababu kuna kazi zinazohusu usimamizi wa taasisi, lakini kuna kazi ambazo zinahusu wizara yenyewe, na kwa sababu ni wizara mpya, ushirikiano ni mkubwa wa watumishi. Sisi tuna malengo ambayo tumejiwekea. Kwa tathmini ya haraka haraka, tunaenda katika msingi ambao imara tumeuweka chini ya Mheshimiwa Waziri ambaye yupo Dar es Salaam kwa masuala mengine ya kikazi, lakini nimeona tumetembea na naibu waziri. Mafanikio yoyote katika taasisi yoyote ni uwajibikaji wa pamoja kwa matokeo.
Matarajio yetu katika wizara hii mpya ili kuweza kutimiza ile azma na muktadha wa taifa letu, sisi kama TUGHE tutahakikisha tunahamasisha ushirikiano katika kufanya kazi kwa kujituma ili kuweza kutimiza malengo ambayo tumejiwekea. Sisi TUGHE si tu kwa ajili ya kudai maslahi, hapana, bali ni katika kusaidia kuwaweka wafanyakazi kwa pamoja, wafanye kazi kwa kushirikiana, wafanye kazi kwa upendo na pia wawe na amani.